Wekea jezi Moroko. Imbombo ilipo hey, weka ndani kule.
Comes back on. Mudryk.
Uhali gani mtazamaji wa Brain Media, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa cha Brain Sport. Mimi ni Edi Komba. Ni Alhamisi nyingine ya tarehe 23 mwezi Aprili mwaka 2026. Majira haya tunakutana hapa kuyaweka wazi yale ambayo tunayo kwenye meza yetu ya michezo mchana wa leo, na kwenye yale mengi miongoni mwao ni yafuatayo. Tutaenda kumulika mwendelezo wa kombe la michuano ya Muungano linalofanyika pale visiwani Zanzibar, lakini pia tutaenda kuangalia mwendelezo wa ligi kuu ya wanawake kwa upande wa wanadada Tanzania bara, lakini pia tutaenda kumulika Mbeya City baada ya kumfungashia vilago mwalimu Mecky Maxime jana wamemtambulisha rasmi mwalimu Salum Mayanga, mwalimu ambaye aliwahi kuwanoa huko nyuma. Je, ataenda kuongeza nini au ataenda kunusuru ile jahazi ambayo inaonekana kuzama kwenye klabu ya Mbeya City? Lakini pia tutaenda kuangalia mwendelezo wa mikutano ambayo imekuwa ikifanyika ikijumuisha wadau mbalimbali wa mpira wa miguu hapa nchini na Afrika Mashariki kwa ujumla, ambayo inalenga kuimarisha kuelekea maandalizi ya AFCON ambayo yanaendelea kufanyika hapa nchini. Lakini pia tutakwea majuu, tutaenda huko kwao ambako tutaenda kutazama mbilinge mbilinge au heka heka za kuwa bingwa wa ligi kuu nchini England, ambako klabu ya Manchester City imefanikiwa kupata ushindi wa goli 1-0 kwenye mchezo ambao ulifanyika hapa jana dhidi ya klabu ya Burnley ambako City walishinda. Lakini pia tutaenda kumulika kwenye ligi kuu nchini Hispania na ligi zinginezo huko barani Ulaya. Karibu sana kwenye kipindi chako bora cha Brain Sport. Ya Muungano Cup ambayo imeendelea kutimua vumbi pale visiwani Zanzibar jana kwenye uwanja wa New Amaan Complex ulioshuhudia Azam FC matajiri kutoka jiji la Dar es Salaam, wakamikate hawa wanalamba lamba, wakiwagalagaza vibaya, wakiwaonjesha lamba lamba, wakiwapikia chapati vijana wa KVZ. Azam FC walipata ushindi wa magoli 2-0, magoli ambayo yalifungwa na Janine Ngita ambayo yakawapa ushindi wa magoli 2-0 Azam FC na kupata nafasi ya moja kwa moja ya kwenda kucheza hatua nusu fainali. Sasa ni rasmi, ni dabi ya Dar es Salaam ndani ya Zanzibar baada ya mwezi Februari ilipofanyika Kombe la Mapinduzi visiwani Zanzibar, ambako Yanga alicheza dhidi ya Azam ya hatua ya fainali na Azam akafungwa goli 1-0. Lakini hivi majuzi pia wamekutana kwenye michuano ya ligi kuu Tanzania NBC Premier League ambako Yanga na Azam wote wakaondoka na alama 1-1. Lakini hapa karibuni tena watakutana kwenye michuano ya Muungano Cup. Lakini leo hii pia michuano hii itaendelea ambako wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa dimbani dhidi ya vijana wa Mafunzo kutoka visiwani Zanzibar. Lakini pia Singida Black Stars watakuwa dimbani dhidi ya Mlandege. Mechi ya Singida Black Stars dhidi ya Mlandege itapigwa majira ya saa 10:15 za jioni. Lakini mechi ya Simba Sport Club dhidi ya Mafunzo itapigwa majira ya saa 2:15. Na hii ndio taarifa kutoka kwenye michuano ya Muungano Cup pale visiwani Zanzibar. Lakini taarifa nyingine ni ongezeko au ni sajili ambayo wameifanya klabu ya Mbeya City ya kumsajili mwalimu wao mwalimu kumsajili mwalimu Salum Mayanga baada ya kumuondoa mwalimu wao Mecky Maxime. Ikumbuke baada ya mchezo wao dhidi ya Young Africans kwenye uwanja wa KMC Complex pale Mwenge kubugizwa magoli 6-0, klabu ya Mbeya City uongozi wake ulichukua hatima ya kumfukuza kazi aliyekuwa kocha wake Mecky Maxime na wasaidizi wake wote wa benchi la ufundi, na klabu ikatangaza inafanya mchakato wa kumpata mwalimu mwingine, na jana imemtambulisha rasmi mwalimu wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar, mwalimu wa zamani wa klabu ya Mtibwa Sugar, mwalimu wa zamani wa Mashujaa na mwalimu wa zamani wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Jana ametambulishwa rasmi kwenda kulinusuru jahazi la wanakoma kumwanya, jahazi la Mbeya City ambalo limeonekana kuzama kweli kweli kwenye ligi kuu. Inashika nafasi ya 15, nafasi ambayo ukiitazama sio nafasi salama kwenye mbio za kuwania kubaki ligi kuu Tanzania bara.
Lakini taarifa nyingine ambayo tuko nayo pia mchana wa leo ni taarifa kutoka shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania ambalo jana wamefanya kikao na Mheshimiwa Rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Bwana Wallace Karia alipata wasaa wa kuzungumza, na kwenye yale mengi aliyozungumza, miongoni mwao walisema ni kwamba wanaandaa tournament ambayo itakuja kufanyika hivi karibuni baada ya viwanja vya Moi Kasarani pale Kenya na uwanja wa Samia Suluhu Hassan ambao unajengwa pale Arusha. Kwa hiyo baada ya viwanja vyote kukamilika, kutakuwa na tournament ambazo zitafanyika. Lakini pia kwenye hatua nyingine, jana michuano ya ligi ya wanawake Tanzania bara jana iliendelea kwa michezo kadha wa kadha, lakini miongoni mwa michezo ambayo watu wengi waliitolea macho ni mchezo ambao ulichezwa kwenye uwanja wa Chamazi Complex ambako wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanadada Simba Queens ya wanadada hao warembo klabu ya Simba jana walipata ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Fountain Gate ambayo ilicheza hapa jana kwenye uwanja wa Chamazi Complex. Magoli hayo mawili, goli moja lilikuwa ni la kujifunga wachezaji wa Fountain Gate, lakini goli lingine la ushindi lilifungwa na Aisha Mnunka na kuwapatia Simba ushindi wa magoli 2-0. Lakini mchezo mwingine ambao watu wengi walikuwa wanafuatilia ni Yanga Princess chini ya mwalimu Edna Lema. Mwalimu huyu ambaye anajiita Mourinho, jana walikuwa kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Alliance Queens na wakafanikisha kushinda magoli 3-0, magoli ya Asha Jafar na magoli ya Janine Mukandayisenga. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni pale Ruangwa, walikuwa Mashujaa, walikuwa ugenini dhidi ya Ruangwa Queens na Mashujaa Queens wakashinda kwa magoli 2-0. Na kufuatia matokeo hayo ya jana yamewafanya Simba Queens kuendelea kujikita kileleni wakiwa na alama zao 36, no, wakiwa na alama zao 40, lakini Yanga Princess wakiwa nafasi ya pili wakiwa na alama zao 36, huku JKT Queens wakiwa nafasi ya tatu na alama zao 32, lakini Mashujaa Queens wakiwa wako nafasi ya nne wakiwa na alama zao 28. Na huo ndio msimamo wa ligi ya wanawake kwa upande wa Tanzania bara. Lakini pia kwenye mbio au heka heka za wafungaji kwenye ligi hiyo, Janine Mukandayisenga baada ya jana kufunga goli amefikisha jumla ya magoli 18 huku akiwaacha nyuma zaidi ya magoli 6 wenzake ambao wanamfuatia akiwemo Aisha Mnunka pamoja na Jeti Shikangwa, ambao Jeti Shikangwa ana magoli 12 na Aisha Mnunka akiwa na magoli 9. Kwa hiyo haya ndiyo yaliyojiri jana kwenye mchezo wa ligi ya wanawake Tanzania bara. Lakini ligi itaendelea tena leo, kutakuwa na michezo hapo. Lakini taarifa nyingine ni baada ya muda tulishuhudia juzi kampuni ya kukusanya taarifa Soccermates ikiingia mkataba na TFF, na leo wametoa taarifa ya timu gani zimepiga pasi nyingi complete kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na hapa nitakupitisha ndugu mtazamaji wa Brain Media kwenye zile complete pass ambazo zimepigwa kwenye ligi kuu Tanzania bara mpaka wakati huu, na kwenye hizo ni hizo zifuatazo. Young Africans wakiwa wamepiga pasi 5876 zilizokamilika. Simba Sport Club wakipiga pasi 5873 zilizokamilika. Azam FC wakiwa nafasi ya tatu wakipiga pasi 4326 zilizokamilika. Singida Black Stars wakiwa nafasi ya nne wakipiga pasi 4192 zilizokamilika. JKT Tanzania wakiwa nafasi ya tano wamefanikisha kupiga pasi 3103. Na hii ndio top 5 ya pasi zilizopigwa kwa umakini mkubwa au kwa ubora mkubwa, pasi ambazo zimekamilika, complete pass ambazo zimepigwa kwenye ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League mpaka wakati huo. Na kwa sasa huu tupate kukwea medani za kimataifa, tuende huko majuu ambako jana kulikuwa na michezo miwili, lakini miongoni mwa mchezo ambao ulitolewa macho na watu wengi zaidi wakifuatilia mechi hii kwa ukubwa zaidi ilikuwa ni mechi dhidi ya Burnley dhidi ya Manchester City, ambako tulishuhudia Burnley wakikubali kichapo cha goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mshambuliaji raia wa Norway Erling Haaland ambaye alienda kuipatia goli la ushindi klabu ya Manchester City. Na Kwa matokeo haya imewafanya klabu ya Manchester City chini ya Pep Guardiola kukwea mpaka nafasi ya kwanza wakiwa na alama 70 sawa na Arsenal, lakini tofauti wa magoli unamfanya Pep Guardiola na vijana wake wakwee nafasi hiyo ya kwanza. Arsenal wakiwa na magoli 60, lakini Manchester City akiwa na magoli yake ya kufunga 63 ambayo yanafanya tofauti wa magoli kuwa magoli matatu, na hii inamweka kileleni Manchester City dhidi ya Arsenal. Lakini baada ya kuongoza kwa muda mrefu vijana wa Arteta, lakini jana wamefanikisha kutoka pale kileleni. Na muda walikuwa wanaongoza kwa tofauti wa alama 9, wakaenda zikaja alama 7, lakini kadi ambapo walikuwa wanadondosha alama ikaendelea kutoa nafasi kubwa kwa mwalimu Pep Guardiola na vijana wake kushinda mechi zake na kukwea pale juu kileleni. Lakini pia ligi kuu nchini Hispania jana iliendelea pia. Nakumbuka mechi nyingine ilikuwa ni FC Barcelona, walikuwa ugenini wakicheza mechi yao na wakafanikisha, walikuwa ugenini wakicheza mechi yao dhidi ya Celta Vigo na wakafanikisha kushinda kwa goli 1-0, goli la kinda Lamine Yamal. Lakini pia Elche walikuwa nyumbani wakawakaribisha Atletico Madrid ya Diego Simeone, ambapo hivi karibuni tulishuhudia wakiwaondoa vigogo wa soka pale nchini England Manchester City kwenye ligi ya mabingwa barani Ulaya na wakafanikisha kutinga hatua ya nusu fainali. Lakini jana wamepoteza kwa goli 2-0 dhidi ya Elche. Mechi nyingine ilikuwa ni Real Sociedad walikuwa nyumbani dhidi ya Getafe na tukashuhudia Real Sociedad wakikubali kupoteza kwenye mechi hii kwa goli 1 dhidi ya Getafe. Kwa hiyo haya ndio tuliokuwa nayo mchana wa leo. Mimi ni Edicom.